Biwi la simanzi la tanda nchini baada ya kina mama 11 wa kanisa la PCEA humu nchini kufariki kwenye ajali mbaya. Wasiwasi wagubika mji wa Mombasa baada ya ripoti za ugonjwa wa Ebola kuenea. Dereva wa teksi auawa kinyama katika mtaa wa Madaraka huku madereva wa teksi wakiandamana baada ya mauaji hayo. Nao wafungwa wadhihirisha talanta na vipaji vyao katika sherehe yenye mbwembwe hapa jijini. Naam, karibu kwenye taarifa kuu ambapo jumla ya Wakenya 11 na naarifiwa sasa ni Wakenya 14 wamefariki katika ajali mbaya ya barabarani iliyotokea mjini Tanga nchini Tanzania. Wakenya hao wengi wao walikuwa ni wanawake kutoka kanisa la PCEA mjini Thika, walikuwa wakisafiri kuelekea mjini Dar es Salaam kwa mkutano wa kanisa pale ajali hiyo ilipotokea. Kwa mujibu wa maafisa wa polisi nchini Tanzania, zaidi ya watu 40 wamejeruhiwa katika ajali hiyo mapema leo asubuhi. Vilevile tuelezwa kwamba majeruhi wengine pia wameweza kufikishwa katika uwanja wa ndege wa Wilson ili basi waweze kuelekea katika hospitali za humu nchini, taarifa ambayo tutakuletea hivi punde. Tahadhari iko juu mjini Mombasa baada ya mtu mmoja kufikishwa na kulazwa katika hospitali ya Aga Khan akionyesha dalili za ugonjwa wa Ebola. Mtu huyu ambaye ni dereva wa magari ya mizigo anakiri kuwa nchini Uganda wiki ambayo imepita akifika hospitalini kutibiwa alichodhania ni homa kali, licha ya kuwa uchunguzi umeanzishwa katika maabara ya KEMRI kudhibitisha anachougua. Mgonjwa huyo pamoja na wengine watatu waliotangamana naye wametengwa katika hospitali hiyo huku taharuki ikitanda. Esther Kahumbi anaripoti kutoka Mombasa.
Taharuki imetanda mjini Mombasa baada ya kisa kuripotiwa katika hospitali ya Aga Khan cha mgonjwa mwenye dalili za ugonjwa hatari wa Ebola. Kilichozidisha hofu ni kuwa mgonjwa huyo alikuwa amerejea nchini wiki hii baada ya safari nchini Uganda, chanzo cha virusi hivyo, ambapo watu 16 tayari wamefariki kutokana na ugonjwa huo. Madaktari katika hospitali hiyo wakilazimika kumtenga mgonjwa huyo pamoja na wengine watatu ambao walitengamana naye. Licha ya kuwa maafisa katika hospitali hii walidinda kuzungumza, tayari kisa hicho kimethibitishwa. Mkurugenzi wa afya ya umma Daktari Shahnaz Sharif na mkuu wa idara ya kudhibiti magonjwa katika wizara hiyo Daktari Willy Sahwale wakikiri kupokea ripoti hiyo na sampuli ya damu kufikishwa kwenye maabara ya KEMRI kwa uchunguzi kuhakikisha kweli iwapo ni kisa cha Ebola. Sio kisa cha kwanza kuripotiwa humu nchini. Hospitali mjini Eldoret, Murang'a na Siaya zikiwa zimepokea wagonjwa wa aina hii wiki jana, wakiripotiwa kuonyesha dalili za maradhi haya: kuvuja damu, kuongezeka kwa joto mwilini na zingine. Nayo serikali ikionekana makini kutuliza nyoyo za Wakenya. Eneo la Kabale nchini Uganda ndipo kisa cha kwanza kiliporipotiwa, serikali ya Kenya ikidai kuongeza uchunguzi katika mipaka ya Kenya na Uganda. Dalili zingine za maradhi haya ni mgonjwa kuvuja damu kutoka tundu zote za mwili na husambazwa kwa mtu mmoja hadi mwingine kwa njia ya kugusana mwilini. Licha ya kuwa hakijathibitishwa kuwa kisa cha Ebola, tahadhari zote zinaonekana kuchukuliwa kuhakikisha kwamba hakuna maambukizi. Esther Kahumbi katika hospitali ya kibinafsi ya Aga Khan jijini Mombasa.
Naam, barabara kabisa. Tukitoka mjini Mombasa sasa tufulize moja kwa moja hadi kwenye ulingo wa siasa ambapo baadhi ya wanachama wa chama cha Alliance Party of Kenya wamepinga vikali hatua ya msimamizi wake Waziri wa Kawi Kiraitu Murungi kwa kumteua naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta kama mgombeaji rasmi wa chama cha BAS.
Na wanachama hao wanateta wakisema kuwa Kiraitu hakuzungumza na wanachama kabla ya kuamua kuwa Uhuru Kenyatta wa chama cha TNA ndiye atakayepeperusha bendera ya chama hicho.
Ni juzi tu ambapo viongozi wa vyama vya PNU, APK na GNU waliamua kumuunga mkono Uhuru Kenyatta kuwa kinara wao atakayegombea urais. Lakini leo baadhi ya wanachama wa chama cha APK wametishia kufika mahakamani kupinga uamuzi huo na kusema kuwa Uhuru Kenyatta hakuwa chaguo la wanachama wake bali la Kiraitu Murungi, kiongozi wa chama hicho.
So we wanted something Which can have a national representation. That's why we call it a bus, where anybody can come in. But it wasn't Kiraitu's mandate.
Hii decision ya Kiraitu na Uhuru mwenyewe wamekubaliana kupeleka, so ni yeye peke yake na Uhuru, but chama bado na wananchi wa chama hawajaamua kwenda kwa coalition.
Precisely.
Wanachama hao kutoka maeneo kadhaa nchini wanadai kuwa Kiraitu alikiuka taratibu na angefaa kusubiri mkutano wa wajumbe ili waamue kwa kupiga kura ni nani watakayemchagua kama dereva wa chama hicho maarufu kama Mbas. Aidha, muungano huo umekashifiwa kwa kutokuwa na sura ya kitaifa. Chama cha APK kilitia mkataba na Uhuru Kenyatta, makamu wa rais Kalonzo Musyoka na marehemu Profesa George Saitoti kuwa mmoja wao angechukua bendera ya kuongoza chama hicho kwenye uchaguzi mkuu ujao. Wakati huo huo, naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta alikuwa katika eneo la Ruai kuendeleza kampeni yake ya urais.
Na nyinyi wengi wenu mnajua ukweli ya yale ambayo yalitendeka 2007. Lakini kuna wengine ambao wanaendelea kusisitiza ya kwamba ni wengine wetu ambaye tulitenda haya. Wale ambao wanajaribu kutafuta nafasi ya kusema ya kwamba wengine hawana haki ya kusimama ati kwa sababu wako na makesi. Tunajua wengine ambao wako na makesi ya ukweli.
Agnes Penda, KTN Leo.
Naam, jumla ya Wakenya 14 wamefariki katika ajali mbaya ya barabarani iliyotokea mjini Tanga nchini Tanzania. Wakenya hao wengi wao walikuwa ni wanawake kutoka kanisa la PCEA mjini Thika, walikuwa wakisafiri kuelekea mjini Dar es Salaam kwa mkutano wa kanisa pale ajali hiyo ilipotokea. Hebu tupate taarifa kamili.
Wengi wa Wakenya hao 84 wa kikundi cha akina mama kutoka kanisa la PCEA mjini Thika walikuwa wakielekea Dar es Salaam pale ajali hiyo ilipotokea. Kikundi hicho cha akina mama kilikuwa kisafiri kwa mabasi mawili pale moja lilipokosa mwelekeo na kutoka barabarani kilomita 20 kutoka mji wa Tanga, jambo lililopelekea la pili kusitisha safari ili kuwaokoa manusura. Lakini muda mchache baadaye lori lililokuwa likiendeshwa kwa kasi likagonga basi hilo na kuangukia abiria waliokuwa wameshuka kutoka kwa gari hilo. Watu 14 waliaga dunia na wengine 40 kujeruhiwa na kupelekwa hospitalini kwa matibabu. Baadhi ya manusura na miili ya waathiriwa imesafirishwa hadi hapa jijini Nairobi kwa ndege, huku wakitarajiwa kupelekwa kwa matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta. Rais Mwai Kibaki ametuma risala zake za rambirambi kwa jamaa waathiriwa. Familia, jamaa na marafiki ya waathiriwa inaomboleza kuwapoteza wapendwa wao.
They gathered here in PCEA Happy Valley Church yesterday, Thursday, at 8 in the morning. After short prayers, they left in the two buses. And this morning, the media, we understood that our sisters, our mothers, our wives, some of them perished, others are injured.
Nimefanya kazi ya Mungu nao na sasa sijui, lakini Mungu atatupatia nguvu.
Polisi mjini Tanga wanasema huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Na tukirudi hapa jijini Nairobi ni kwamba wafungwa kutoka kaunti ya Nairobi walitangamana pamoja hii leo mchana kwa tamasha la kudhihirisha na kuonyesha vipawa vyao. Jukwaa la kudhihirisha vipawa vyao lilikuwa katika gereza la eneo la Viwandani hapa jijini Nairobi, na bila shaka ilikuwa dhahiri kwamba licha ya kwamba wengi wao walikuwa wakitumikia vifungo kutokana na makosa mbalimbali waliotekeleza, wafungwa hao walidhihirisha kwamba wana vipawa vya kutosha.
Mtazamo wa wengi kuhusu wafungwa na dhana zilizopo ni kuwa ni binadamu ambao hawapaswi kutangamana na wengine kwa kuwa wafungwa wamehukumiwa kwa makosa au uovu mmoja hadi mwingine.
Mwambie karao nimeokoka.
Licha ya hayo, wakuu wa magereza hapa kaunti ya Nairobi wanayo mikakati mipya kuhusiana na maisha ya wafungwa na jinsi gani ya kuwasaidia kubadilika, licha ya kuwa wengine wanaweza kuwa walitenda maovu wasitakikane tena kwenye jamii. Mkakati wenyewe ukiwekwa wazi hapa katika gereza la Viwandani, ambapo wafungwa wa magereza mbalimbali hapa Nairobi walidhihirisha talanta zao, na kwa kweli wakubwa kwa wadogo walionyesha umahiri wao kuanzia densi, kukariri mashairi, michezo ya kuigiza na kadhalika.
Tunapea wafungwa nafasi ya kutoa hizo talanta zao, kwa sababu wengi wakati mtu ameingia akiwa nje hakuwa na hiyo nafasi, ama hakuna mtu hata alijaribu kumsaidia ya kwamba uko na talanta fulani. So katika idara ya magereza basi tumeanzisha programs, zimekuwa ziko, lakini leo basi ndio tukawa tunajiunga hii siku ya kimataifa ya kusherekea hawa wafungwa wetu.
Bila shaka kwa kudhihirisha kuwa wanazo talanta, pia wanaangazia wakati ambapo watatoka jela wataweza kubadilisha tabia zao kwa kuwa wanazo talanta ambazo zitawasaidia kujiuza. Na pia wakiwa hapa, kwa kuwa muda mwingi hawana cha kufanya, wanatumia muda wao vyema. Wakiwa kwenye vikundi wanajifunza mengi kuhusu talanta ambazo kila mmoja wao anapendelea. Hata watoto waliozuru hapa hawakuachwa nyuma, na hata askari jela ndio hao. Yote 9, 10 ni kuwa binadamu ameumbwa na talanta mbalimbali ambazo zikigunduliwa na kupewa mafunzo tosha anaweza kupaa angani. Angugi, KTN Leo, Nairobi. Naam, Rais mstaafu Daniel Arap Moi amehakikishia wahisani wa Kenya, wazazi na wanafunzi wa taasisi za Kabarak kwamba makazi na asasi za shule hiyo hazipo katika ardhi inayozozaniwa na inayohusiana na uamuzi uliotolewa na mahakama hiyo jana. Kupitia taarifa iliyotumwa na msaidizi wa rais mstaafu Lee Njiru, rais mstaafu ameeleza kuwa vyuo vya Kabarak ikiwemo chuo kikuu, shule ya upili ya msingi na shule ya chekechea havitoathiriwa kwa njia yoyote ile na uamuzi uliotolewa na mahakama. Na tukisonga mbele tuingie kwenye makala ya Kinyang'anyiro ambao hukujia kila Ijumaa, ambapo tunasema mtazamaji, si siri kwamba safari ya Wakenya ya kusaka tume itakayohakikishia taifa uchaguzi wa huru na haki imekuwa ni yenye pandashuka nyingi. Katiba ilipopitishwa, wengi walijawa na matumaini kuwa hatimaye tume huru ya uchaguzi IEBC ingeleta mabadiliko makuu, lakini malumbano ambayo yamekuwepo baina ya makamishna wa tume hiyo kuambatana na zabuni ya sajili za elektroniki kufikia upeo wa kutwika serikali jukumu hilo imewatamausha wengi. Suala likiwa, je, tume ya IEBC imepoteza uhuru wake? Na je, kuna haja ya Wakenya kuendelea kuiamini tume hiyo? Ndio hoja inayotupambia makala uyapendayo ya kila Ijumaa ya Kinyang'anyiro.
Do you believe that Mwai Kibaki fairly won the election?
I don't know. Ni matamshi yaliyofichua ulegevu katika mfumo wa uchaguzi nchini, hali iliyovutia harakati za mageuzi katika mfumo huo ili kunasua taifa kutoka kwenye minyororo ya mizozo ya uchaguzi. Swala hili ni mojawapo ya sababu zilizochangia katika kupitishwa kwa katiba mpya, lengo likiwa kubuni tume huru isiyoingiliwa na taasisi yoyote ikiwemo afisi ya rais.
Kabla ya uchaguzi wa 2007 kulikuwa na masikizano ambayo inaitwa IPPG ambayo ilikuwa ni masikizano kati ya rais aliyetoka hapa mbeleni, Rais Moi, na opposition wakati huo, kwa sababu hapo walisikizana rais atakuwa akiteua labda makamishna watatu muda ukiisha, alafu naye opposition walikuwa na haki ya kuteua wachache.
Alipozaliwa mwana akapewa jina la ubatizo IEBC, manake Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Uhuru huo ukipokelewa kama ndilo suluhisho la mwingilio hasa wa serikali na wanasiasa. Na si ajabu utendakazi wa tume hiyo unapofuatiliwa kwa umakini na Wakenya.
Hapo mbeleni ilikuwa watu tu wako na blind confidence na commission, lakini saa hizi chochote ambacho commission inafanya lazima watu watakuwa wakiangazia zaidi kuliko hapo mbeleni, ili kuhakikisha kwamba hawafanyi kama vile walikuwa wanafanya kuhusu hii mambo ya zabuni.
Walijua kutoka zamani kuwa tutakuwa na uchaguzi mwaka wa 2012 ama mwaka wa 2010. Kutoka zamani tu walikuwa wanajua. Kwa nini wakati huo wote wasingejipanga vizuri wanunue hivyo vyombo, hivyo vifaa ambavyo vinahitajika? Kwa nini wamekaa mpaka bado miezi kadhaa ndipo wanapo alani?
Ni zabuni ya takriban shilingi bilioni 3.9, mnofu ambao wasomi wanasema uliwaacha wengi hasa wanasiasa wakidondokwa na mate. Kusudi ni kung'ata kipande cha mnofu huo, sababu tosha ya malumbano baina ya wana IEBC.
We are united as a commission. There are no divisions within the commission or within the commission and the secretariat.
Tunataka ile register Ambaye imekuwa electronic, sio? Sio? Kumekuwa na utata katika Electoral Commission. Wanavurutana hapa ati huyu, wengine wanaambia pana wachana huyu, weka huyu, ati oh, huyu si huyu. Hii tumesema sisi tutahakikisha kwamba hii imefanyika kwa njia ya haki.
Vile IEBC imeshindwa kuchagua kampuni, inaonekana ni kuna wanasiasa wa pande zote mbili ambao walikuwa wanataka kampuni zao zipewe hiyo kazi, kwa sababu unajua hii ni zabuni ya pesa mingi sana.
Wakawa wasikizani na wajue kuwa jukumu lao ni kubwa na ni zito sana. Inaweza kuleta madhara kabisa nchini, inaweza kufanya Kenya iendelee ama turudi zaidi ya nyuma, zaidi ya mwaka 2007.
Ni tenda iliyowatamausha wana IEBC, mvutano baina yao kuhusu kampuni inayopaswa kupewa tenda ukisababisha utaratibu wa tenda kukomeshwa, na hivyo kuafikiana kuwa watarejelea sajili za awali za madaftari, sajili ambayo kwa mujibu wa ripoti ya tume ya jaji mstaafu Johann Kriegler ilikuwa chanzo cha mkuki uliofatuka na kuangamiza Wakenya.
If Kenyans don't address the need to remedy their electoral customs, the events of January 2008 may well look like a Christmas party come 2012.
Lazima tuhakikishe ya kwamba uchaguzi ujao tutaufanya kupitia system mpya ya biometric.
Ikifanywa manual, watu wengine wanaweza kuweka hata wale walikufa. Tukasomewa hati mahali ingine 105% wamefanya voting. Hatutaki ndio italeta shida mara nyingine nchi yetu.
Tutasuluhisha mzozo huo na usajili wa wapiga kura uweze kuendelea kwa njia ya elektroniki.
Ukiumwa na nyoka mara moja, hasa inabidi ukitembea kwenye nyasi utakuwa unatazama tazama. Hasa Wakenya tushaumwa na nyoka, twajua vita vya kikabila. Hasa tunajua, ndio sababu unaona hizi hatua zinafanyika, watu wanateta, wanasema huo mfumo. Kwa hivyo ni hatua mojawapo ya kwamba hatutaki kurudi nyuma kidogo, tunaendelea kutoka, tujaribu kurekebisha makosa ambayo tuliyafanya zamani, japokuwa bado kutakuwa na changamoto ambazo tutapambana nazo. Changamoto zitakuwa.
Hatua ya IEBC kuruhusu serikali kusimamia utaratibu kupata mfumo wa usajili wa elektroniki imekosolewa vikali. Wengi wamesema kwamba tume imebadilishwa kuwa kibaraka cha serikali.
This IEBC saga is really very unfortunate. That the one institution that we all expected to be the epitome of credibility is already failing the first integrity test.
What is happening is that power brokers on both sides of the government are trying to manipulate the tender for their benefit, not for the benefit of Kenyans.
This cannot be a process where somebody can start to plan a rigging. It can't happen. We are simply preparing a voters register. The voting is yet to come. So I think those fears are misplaced. We want to assure them that the integrity of the process is guaranteed.
Kuna ile hadithi ya ngamia na binadamu. Yule ngamia akamwambia binadamu, ni wacha niweke kichwa kidogo kwenye hili hema lako. Alafu baada ya muda akamsukuma yule binadamu akabaki pale. Hasa inabidi kuwe na vipimo, yani serikali isiingilie tena, iwe tu inanunua vile vifaa. Hata wasinunue wao, waseme tu serikali fulani kama wanasizana Canada ama kama Marekani, walete vile vifaa na wakabidhi tume, alafu waache tume waendelee na hiyo shughuli bila kuwaingilia, bila ya kwa sababu wakiwaingilia sasa ile uhuru haupo tena, itakuwa sasa mambo, itakuwa sasa si tume huru tena, ni tume tumishi, ama tutabidi tubadilishe jina, tusiite tume huru tena.
Si mara ya kwanza kwa serikali kusimamia mchakato wa kutoa tenda. Swala ibuka ni je, zoezi hili litaendeshwa kwa uwazi pasina ubinafsi na mwingilio wa siasa?
Kama ni kandarasi kama za Anglo Leasing, Goldenberg. So hizi ni kandarasi ambazo zilikuwa kati ya serikali na serikali zingine na zikakawa na shida mingi sana ya pesa kupotea. So lazima watu watilie maanani ili kuhakikisha kwamba serikali haitumii njia kama ambazo zimetumiwa hapo mbeleni za kuleta kampuni za kufanya kazi.
Tunajua mahali ambayo tumetoka. Tunajua vile uchaguzi ulifanyika 2007 na vile imeisha. Na sisi kama tume tumechukua kiapo na tunataka kuhakikisha kwamba hatuwezi kurudi hapo.
Na je, mfumo wa elektroniki ni suluhisho tosha la uchaguzi wa huru na haki?
Mashini hizo zinaweza zikatae kufanya kazi. Sasa itabidi zikikataa kufanya kazi tutafanyaje? Lazima tume wafikirie. Pili, kwa mfano Watu kunaweza kuwa wale watu ambao pengine wenye kutuma virusi kwa hivyo vifaa viharibike, ama watume virusi wa kubadilisha zile takwimu ziko pale ndani. Hasa mambo kama hayo yapo, lakini ukilinganisha ni asilimia, ukilinganisha na ule mfumo wa zamani, afadhali huu.
Uzuri wa kutumia njia ya elektroniki, kama wewe mwenyewe kama Zubeida ukienda kujisajili, wanastahili kuchukua features ambazo ziko unique kwako. Yaani waangazie mambo ya mwili wako kama ni vidole ama uso ambao iko kwako peke yako. So kwa hivyo ukienda kujisajili mahali kwingine haitakubalika kwa sababu mtandao unaonyeshana wewe umejisajili.
If any people register more than once or twice, or if any people who are dead are registered, we'll still be able to capture them.
La muhimu sasa ni kusubiri mswada unaotarajiwa kuwasilishwa bungeni kufanyia marekebisho ya sheria ya uchaguzi ili kubadili masharti ya usajili wa wapiga kura.
IEBC isipofanya kazi kwa njia nzuri, inafanya mpaka wabunge wenyewe wawe na mischief ili siku ya uchaguzi iende mbele zaidi.
Mbunge akijiongeza miezi miwili mitatu hakutakufa mtu, lakini tukikosa vile vifaa vya elektroniki kutakufa zaidi ya watu wale walikufa. Hasa unaona, hasa ukipima ndio kuna changamoto kadha wa kadha, wabunge wanaweza kujiongeza muda, pilika pilika hapa na pale, kuna ufisadi hapa na pale, lakini ukilinganisha haya mambo yote huwezi kulinganisha na roho za Wakenya kupoteza tena watu karibu zaidi ya 1000 tena.
Yote 9, 10 ni kusubiri kuona iwapo uchaguzi huu wa kihistoria utakata kiu cha Wakenya kwa kutia kikomo mizozo inayoibuka baada ya uchaguzi. Zubeida Koome, KTN Leo, makala ya Kinyang'anyiro mwaka 2012.
Naam, ni makala ya Kinyang'anyiro ambayo hukujia kila siku ya Ijumaa papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo. Lakini mtazamaji, tunachukua mapumziko ya muda na baadaye tutaweza kujiunga na mwenzangu Ann Ngugi ambaye atakuwa atarudi na taarifa za biashara. Lakini kabla yote hayo, lugha ya Kiswahili ni lugha yenye mawanda mapana, ndiposa basi lugha ina tanzu zake na kunga zake. Ili kuweza kujifunza mengi kutokana na lugha teule ya Kiswahili, tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno kizimbani. Hili ni eneo washtakiwa husimama kotini. Mfano katika sentensi: mshukiwa ameingizwa kizimbani kujibu mashtaka.
Naam, karibu kwenye Biashara Leo. Shirika la The Standard Group limeripoti kupata faida kubwa katika kipindi cha miezi 6 iliyopita. Shirika hili limepata faida ya shilingi bilioni 1.7 kutoka shilingi bilioni 1.58 ya mwaka jana.
Faida kutoka matangazo ya televisheni na gazeti ilipanda kwa 6%, kuimarika huko kukijiri licha ya changamoto ya kupanda kwa riba ya mikopo nchini na kufanya vigumu kwa kuathiri pakubwa biashara nchini. Mali inayomilikiwa na kampuni ya Standard Group na ilileta faida ya shilingi bilioni 2.18 huku faida ya shilingi bilioni 1.76 ikipatikana kutoka kwa hazina ya washikadau, huku fedha zilizopatikana kutoka shughuli za kampuni zikiwa shilingi milioni 424 kutoka shilingi milioni 359.4 katika muda huo huo. Bodi ya kampuni ya Standard Group inayo matumaini zaidi kuwa kampuni itaongeza juhudi zaidi katika kupata faida ya juu, huku juhudi zikiimarishwa ili kuongeza mauzo hasa katika matangazo ya shirika hili. Agnes Penda, KTN Leo.
Na basi moja kwa moja kwenye soko la ubadilishanaji wa fedha ili tuone jinsi shilingi ya Kenya ilivyofunga wiki.
Karibu tena. Tunaelekea kwenye taarifa ya tanzia ambapo je, ni nani anayewaua madereva wa teksi na kisha kutupa maiti zao katika eneo la Nairobi West hapa jijini Nairobi? Ni maafa ambayo maafisa wa polisi wa kituo cha polisi cha Lang'ata wameshindwa kuweza kukomesha au hata ama kuwatia nguvuni washukiwa wa visa hivyo. Kwa muda wa miezi mitatu sasa, madereva wa teksi 9 wamepatikana wakiwa wameuawa na kisha kutupwa karibu na shule ya msingi ya Madaraka. Wote wameuawa kwa kupigwa mawe kichwani na watu wasiojulikana. Mwathiriwa wa hivi majuzi ni Vincent Mburu ambaye kifo chake kimewaacha madereva wa teksi na wasiwasi tele.
Ni chozi lisilofutika na uchungu, uchungu wa kumpoteza rafiki na mwajiri wake ambaye pia ni dereva wa teksi. Wamekuwa wakifanya kazi pamoja kwa muda wa mwaka mmoja sasa. Huyu ni Robert Mbogo, anaomboleza kifo cha Vincent Mburu. Ni taarifa alizokumbana nazo asubuhi ya leo eneo hili la Nairobi West. Mburu aliuawa usiku wa kuamkia leo na watu wasiojulikana. Mauaji ya Mburu ni kifo cha hivi punde kufuatia msururu wa mauaji ya madereva wa teksi eneo hili la Nairobi West. Kifo chake kimefikisha idadi ya mauaji hayo sasa kuwa 9 kwa muda wa miezi mitatu.
Kwa hapa jioni hakuwa amefika, mimi nikaenda nyumbani. Kuja asubuhi sasa ndio nimekuta story hapa ati alikuwa na kabewa customer hapa, kwenda ndio amepatikana asubuhi.
Ni tukio lililoanza jana usiku, saa kamili hazijulikani, lakini ilikuwa ni usiku wa manane. Mburu alikuwa akifanya kazi hapa. Inasemekana mtu mmoja asiyejulikana alifika hapa akijifanya abiria na kumtaka Mburu kumpeleka eneo lisilojulikana, na hiyo ilikuwa mara ya mwisho kwa Mburu kuonekana hai. Baadaye maiti yake asubuhi ya leo ikapatikana hapa, eneo ambalo lipo karibu na shule ya msingi ya Madaraka. Maiti zilizopatikana eneo hili sio moja wala mbili au tatu, idadi yake sasa imetimia 9 tokea mwezi Mei mwaka huu.
Sizungumzii kuhusu mwaka jana, nazungumzia kuhusu mwaka huu mwezi wa 5. Kuanzia mwezi wa 5 mwaka huu tumeokota watu 9, watu tofauti. Watu hapa kwetu Nairobi West ni watu watatu. Hao wengine ni watu wa area tofauti tofauti, lakini wanakuja wanadampiwa madaraka. Wote ni mataxi driver, wanadampiwa madaraka na magari zinaenda na hakuna gari huwa inapatikana.
Unachokumbana nacho katika eneo la mauaji ni mawe yaliyofunikwa na damu. Hapa tunachogundua ni kwamba madereva hao wa teksi wanapofikishwa eneo hili, vichwa vyao vinapigwa mawe hadi pale wanapofariki. Wote 9 wameuawa kwa njia hiyo na kisha magari yao kuibwa.
Hao watu hakuna mtu ashaiwahi pigwa risasi. Hao watu mtu anakuja, tunakuta mtu amelalishwa na tubo, amelala na tubo, lakini amepigwa na mawe huko kwa kichwa. Hii mwili ingine huwa haguzwi, lakini anapigwa kwa kichwa, gari inaenda na dokumenti zake zinaenda. Hata watu wengine huwa hatuwatabui juu hana dokumenti yoyote kwa mfuko na gari haiko.
Maafa hayo yote yamekuwa yakiripotiwa katika kituo cha polisi cha Lang'ata na hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa hadi sasa. Na baada ya kifo cha Mburu, madereva wa teksi wakaamua ni maandamano kutoka eneo hili la Nairobi West. Maandamano yakaelekea hadi katika kituo cha polisi cha Lang'ata. Hadi afisini mwa naibu wa OCPD Shem Mganda. Hapa viongozi wa madereva wa teksi wakitafuta majibu kutoka kwake.
Kama kuna mwingine alikajakiwa kutoka hapa Nairobi West, wakaenda mpaka kale kajia kanaenda sio Kimau. Unaona vile kako straight hivi, mnaenda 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 mnaenda, lakini kuna watu wako mbele wanatembea. Wakati atakuja gari iwakaribie, huyu jamaa umebebwa pande hii, anakushika hivi, gari anazima. Unaona, nao wale wanarudi sasa, wanarudi na bunduki. Sasa that is when the action is.
Baadaye wakamshinikiza kuhutubia madereva wengine wa teksi waliokuwa wakisubiri suluhisho kutoka kwake katika kituo hiki cha polisi cha Lang'ata.
Hata jana usiku mimi mwenyewe nimekuwa hapo mpaka saa 6 usiku. Nikatembea hata nikawacha hao watu yangu maafisa sawa. Hao wametoka pale saa 11.
Na sijui walipitana wapi na hiyo gari iliweka hiyo mwili hapo.
Maiti 9 zimepatikana hapa. Wote walikuwa ni madereva wa teksi. Hili ni eneo la Madaraka, lakini wanasema sio Madaraka tena. Hiki ni kichinjio madereva wa teksi. Umekuwa ni msururu wa mauaji, mauaji yaliyoanza kutekelezwa miezi 3 iliyopita. Hadi sasa hakuna aliyetiwa nguvuni. Na swali ibuka, mbona wote wameuawa kwa kupigwa kichwa mawe? Na mhusika ni nani? Na mbona hatiwi nguvuni? Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi.
Na basi ni swala nyeti ambalo Purity Mwambia anaweza basi kuliuliza hapo, na bila shaka tutaendelea kufuatilia mauaji ambayo yanafanyika katika eneo la Nairobi West. Tukiendelea zaidi ni kwamba David Lekuta Rudisha alishinda dhahabu katika mbio za mita 800 katika mashindano yanayoendelea ya Olimpiki hapo jana. Sio hayo tu, aliweka rekodi katika mbio hizo na kuwa mwanariadha wa